Nimeenda juzi na jana, nimeenda sehemu ya Nyanza kwa sababu mimi nataka ieleweke Kenya ya kwamba wananchi wa Kenya kupitia demokrasia walienda kwa kura, wakapiga kura na wakatupatia kazi. Sisi tukapatiwa kazi ya kuendesha serikali. Wale ndugu zetu wengine wakapatiwa kazi ya kuendesha upinzani. Na hiyo kazi yote ni ili mwananchi wa Kenya aweze kupata huduma, aweze kushughulikiwa na mambo yake. Na nitangaze ya kwamba hakuna mwananchi wa upinzani. Wananchi wote ni wananchi wa taifa letu la Kenya. Wale walio katika upinzani ni viongozi, kwa sababu wako na kazi ya kufanya, na hiyo kazi pia ni ya kikatiba. So waendelee kufanya hiyo kazi, na serikali ya Kenya ambayo mimi naendesha itakuwa ni serikali ya kuhudumia wananchi wa taifa la Kenya. Sehemu moja ya Kenya haiwezi kwenda mbele wakati sehemu ingine ya Kenya iko nyuma. It is not possible to develop any part of Kenya in isolation of other regions of the Republic of Kenya, because the ultimate development is where no part of Kenya, no citizens of Kenya, no region of Kenya, no community of Kenya is left behind. And that is how we are going to accelerate our development.